Bwana, uko na bwana fundi hapa Boniface Allen, kama kawaida yangu, mzee wa kukupa updates za kibabe kabisa kupitia peji pendwa kabisa ya bwana_fundi kule Instagram, lakini bila kusahau YouTube. Bwana, twende sawa. Kikubwa zaidi bwana ni pale barani Ulaya katika dirisha la usajili, na nataka nigusie vilabu viwili, klabu ya soka ya Newcastle na klabu ya soka ya Chelsea. Bwana, vilabu hivi bwana vimeonyesha kutunishiana misuli. Kutunishiana misuli kwa nani? Kwa kinda kutoka katika klabu ya soka ya Everton, namzungumzia Anthony Gordon. Kama unakumbuka Anthony Gordon bwana, dirisha la usajili lililopita, dirisha kubwa, alihusishwa kwa karibu kabisa kutua katika klabu ya soka ya Chelsea the Blues, na Chelsea walionekana kabisa wako mbioni kuchukua saini ya nyota huyo kinda, lakini mwisho wa siku walishindwa. Sasa Chelsea wanatajwa kwamba huenda tena wamerejea katika dirisha hili dogo, wanahitaji saini ya kinda huyo kutoka katika klabu ya soka ya Everton. Lakini bwana, harakati za Chelsea huenda zikagonga mwamba kwa sababu kama kitumbua kimeshaingia mchanga hivi. Klabu ya soka ya Newcastle ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana na ni klabu ambayo ina uwekezaji mkubwa kama unakumbuka ilinunuliwa na Waarabu. Kwa hiyo wanajua kuwekeza hao, acha masiara. Sasa klabu ya soka ya Newcastle imeingia sokoni kuiwania saini ya Anthony Gordon, na taarifa zinasema kwamba Newcastle bwana walitoa dau la shilingi paundi milioni 35 kuwania saini ya kinda huyo kutoka klabu ya soka ya Everton ambaye anafanya vizuri sana, moja kati ya wachezaji ambao wana kasi sana katika eneo la ushambuliaji. Lakini hiyo paundi milioni 35 bwana ikakataliwa na klabu ya soka ya Everton. Lakini taarifa zinasema kwamba Newcastle wamejipanga kurejea kuingiza miguu miwili kuiwania saini ya nyota huyo, na wako katika hatua nzuri, acha maneno. Taarifa zinasema kwamba huenda weekend Anthony Gordon bwana akatua katika klabu ya soka ya Newcastle pale kukamilisha usajili wake kutua katika klabu hiyo, akaungane na kina Guimares, akaungane na kina Alexander Isak kukamilisha ile safu nzuri sana ya kikosi cha Newcastle ambacho kinafanya vizuri hivi sasa. Na ikumbukwe Newcastle wanatafuta namna ya kujiimarisha tangu ameondoka mchezaji Chris Wood. Kwa hiyo wanatafuta namna ya kujiimarisha ili kuweza kufanya vizuri katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Sasa swali ni je, hii vita ya kumwania Anthony Gordon Newcastle ataikamilisha ama Chelsea huenda wakafanya vizuri katika vita hiyo na kumchukua Anthony Gordon, kinda ambaye anasumbua sana katika klabu ya soka ya Everton? Yangu macho na masikio kuweza kupambania swala hilo na kuliangalia, lakini endelea kupata updates za kutosha kupitia page yangu pendwa kabisa ya bwana_fundi. Nitaendelea kukupa updates za kutosha kuhusiana na swala zima la Anthony Gordon. Je, anatua Everton? Je, anatua Newcastle ama anatua Chelsea? Swali litajibiwa baada ya muda.